Kati yenu kuna mtu ambaye anajua babu zetu walikuwa na elimu gani ambazo walitutenga nazo na zilizo za uhalisia katika ukweli wa kuishi? Ndugu zangu, nipo na ninyi. Maana ninawaeleza wazungu walitutenganisha na elimu za babu zetu na bibi zetu. Mnazijua ni elimu gani? Bibi zetu hawakuwa na utaratibu wa kwenda kwenye madarasa kukaa wanajifunza kama tunavyofanyiwa miaka 3, miaka 4, miaka 7, fika miaka 2 form 5 6, darasa la kwanza mpaka la 7. Oh, hicho kitu wazazi wetu hawakuwahi kufanya. Haya, naombeni hapa kama kuna mtu anakosa la babu zetu aliseme. Kosa la babu zetu aliseme ni kosa gani? Na kama halipo mimi nitalisema. Haliitwi kosa, linaitwa timing. Kosa ambalo linahesabika la babu zetu ni kuupokea huu uongo ambao tunauishi hivi leo. Lakini hili kosa ni la babu zetu wa karne za juzi tu, na wenyewe kwa sababu ya kutokuwa na uzoefu wa uongo, ule uongo ulipokuja walihisi ndio ukweli. Oh, Mungu kasema hivi tu, tunafanya ibada hivi. Haya mambo yamekuja juzi tu. Katika vikao vya 325 ndio vilianza kuleta watu wakakusanyike makanisani. Babu zetu hawakuwahi kufanya hilo kosa. Babu zetu walikuwa wakifanya ibada kwa matukio. Na ndio maana hata hapa nawaambia hili ni darasa la kujifunza ukweli wa kuishi, sio kusali. Ibada zetu ni mwezi wa 8. Na ni kwa wiki hii tukimaliza tunaendelea na maisha. Ila hili ni darasa la kujifunza ukweli wa kuishi. Hatuna muda wa kupoteza, tuwe tunakaa tu tunafundishana fundishana kwamba tuna hivi Mungu kila weekend tuwe tunaenda kanisani kujifunza atakavyokuja. Tungekuwa tulipi sadaka sawa, lakini wanatoza sadaka kule kila wiki. Na wengine wameona hapana, wiki ni kubwa. Unakuta Jumatano wanaita wamama, Alhamisi wanaita wababa, Ijumaa mnakuja wote wababa na wamama semina ya ndoa, Jumapili vijana si nini, mpaka mnajikuta hamna hata muda wa kufanya kazi. Fungukeni. Mpaka leo hii kuna wazee vijijini akisikia mwanae anaenda shuleni anamshangaa. Sasa mwanangu naenda shule kufanya nini? Mwanangu, baba nimefaulu naenda shule. Usiende shule mwanangu. Kuna wazee wanakataa. Lakini walichotumaliza hawa ndugu zetu, kwanza walianza kutime mtoto aliyezaliwa, ambao mpaka hii leo ipo. Ukizaliwa tu unachanjwa. Hii elimu kuendayo makini ndugu zangu. Haya maneno mnaweza msije kuyasikia tena. Hiyo chanjo ni ya nini? Oh, unazuia magonjwa, milipuko. Hivi hamjakoma kwenye chanjo ya corona? Mpaka muamini mzungu zee mtoto hajakata siku moja pigwe chanjo. Wanatupumbaza akili. Wanataka tuwaze kwa udogo. Wanataka tuhangaike katika mawazo ambayo watoto wetu hawe mbumbumbu tu. Unaambia mwanangu Yesu hakuwahi kuishi. Ah, utaenda mbinguni. Mbinguni unaenda pita wapi? Unapita sehemu gani? Tunaenda na gari au pikipiki au ndege zinakuja kuruka zitupeleke? Fundishaneni elimu ya dunia. Elimu ya dunia inajitosheleza. Hayo mambo hayapo. Sasa mwingine anaweza kasema, dai sasa nimepata katoto kashenzi kweli yani. Da, akaelewi. Kumbe sio yeye maskini. Anazaliwa hata hajaanza kunyonya ziwa la mama, kashapigwa chanjo kwanza. Nao ndugu zetu wana miaka takriban milioni, no, wana miaka 280,000 kwenye utafiti wa jinsi ya kujikomboa na kutunyang'anya ukuu wetu sisi wa Afrika ambao ndio tunaishikilia ukuu wa dunia urudi katika mikono yao. Washatengeneza chanjo kama silaha. Imefika hatua mpaka sisi watu wazima wameona jinsi ya kuwawini kuleta corona. Tunapambana nayo na tutashinda, hatutachanjwa. Tutaleta alfabeti nani herufi zetu, na mpaka Jumamosi nitawapatia alfabeti, nitaongea na wazee wataleta alfabeti tutatumia. Wachina wanaza kwao, Wahindi wanaza kwao, Wakorea wanaza kwao, Waarabu wanatumia vinani nani tu, huwezi elewa kama hujawahi kupita kwao.
Na huwezi hata kidogo.
Sasa sisi kwa nini tunang'ang'ana na herufi zao za nini? Tumekosa akili ya kufikiri. Mungu ametupa vichwa tufanye navyo na kitu gani? Taaluma ya maandishi ilianzia Afrika, ikiwa inatumia manyoya ya ndege, kuku, nini, wanaandika kwa kutumia unyoya, kwa kutumia unyoya na damu, kwa kuandika kwenye magombo na mabango nani ya miti. Leo hii akili pengine anaweza akahisi wazungu bana watuzidi mbali bana, hao ndo walianza maandishi. Maandishi wameanza babu zetu. Maandishi wameanza babu zetu. Sasa mkianza kufikiria polepole tutaelewana kwamba okay, mwanangu kazaliwa anapigwa chanjo ni ya nini? Bibi yako ambaye hakuchanjwa hiyo chanjo amekuwaje? Oh, sasa hivi magonjwa ni mengi. Hakuna magonjwa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili, Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.